Mũmbunge wa Bumula Mwambu Mabonga nĩ okĩrĩire thirikari ya ngavana Wangamati nĩ kĩrĩa augĩte nĩ aremetwo nĩ kũhũrana na tũgunyũ na tũrĩa tũthiĩte na mbere na gũthũkangia mĩmera gĩcigo gĩkĩ. Mabonga augĩte atĩ thĩna ũyũ wehĩrĩirie thutha wa ministry ya ũrĩmi gũtwarwo thirikari-inĩ cia kaunti.
Shida yenye inaumisha wakulima wetu, wakulima ni ukulima ilirudishwa kwa kaunti, maji ilirudishwa kwa kaunti, mbolea mumesikia wanakawa sijui wanapeana kwa choo ama wanapeana kwa pusa wapi? Si nyinyi ndio mmesema hapa? Haya, tunataka kuona hii dawa ya kutibu hii watutu ili tukue na mafuno. Gavana, kama unanisikia, ukuja hapa Siboti, wacha kutuma hii mtu ya bangi kutoka Lugari.
Arĩmi a gĩcigo gĩkĩ nĩmaugĩte atĩ magetha mao mwaka ũyũ nĩmagakorwo me ma gĩkĩro gĩa thĩ kuona tũtambi tũtũ nĩtũthũkangĩtie mĩmera yao ona thengia wao kũgeria kũhũrana natuo na njĩra ciothe hatarĩ maciaro.
Sisi mahindi yetu tuliamkia tunakuta imevamiwa na hivi viwavi jeshi, hatujui vilitokea upande gani, hatujui ni ndege ilipita ikamwaga ama ni laana za mababu zetu, hatujui. Kile ambacho tunapitia kwa sasa, kwa kusema kweli, ni majungu, sababu ikizingatiwa bei ya korokoro iko juu, hatujui itakugharimu kiasi gani kufikia mwezi wa 12, sababu mavuno yetu huwa tunavuna mwezi wa 8 hiki.
Sisi kama wakulima tunasikitika sana, maanake hili janga tangu udoko wetu hatujaiona, imekuwa mara ya kwanza. Sisi wakulima tumehangaika, hata kupata mbegu imekuwa shida, tumepanda hasa sisi ndio tumekuwa watu wa mwisho. Wadudu wamevamia mimea, imekula yote, hakuna hata ambayo inaonekana kwa shamba. Wengi tumepanda, lakini ukienda kwa shamba utafikiria tulipanda maharagwe peke yake.
Nilipata kama niko hata sina nduru hata kwa mfuko. Hii hata vidudu tangu nisaliwe mpaka saa hizi sijawahi iona, lakini ni mwanzo wa kwanza kuiona hii matutu haya.
Arĩmi aya rĩu nĩmaugĩte atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩwambatĩrĩte ona makĩria na kũria thirikari ya kaunti kũmateithia kũhũrana na tũgunyũ tũtũ kuona marorete kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu.
Na ikizingatiwa bei ya pembejeo imekuwa ghali mno. Kwa sasa hatujui tunagharamia dawa ama tunagharamia gorogoro ama tunagharamia wale ambao wanatufanyia kazi, sababu wengi wetu hatukai kwa boma, inabidi tunaandika vibarua.
Wito wangu kwa serikali ya kaunti na siri kusema kwamba mkaweze kushughulika kwa ajili ya kuweza kutetea wananchi wa kaunti hii. Tunaona kwamba ni kama wameenda hasara kubwa, na tunajua kwamba pasipo chakula hapo ndio shida inaingia katika kijiji, hata watu wataingia katika uhalifu.
Nĩ ndeto ĩrarakĩte mũmbunge Mabonga na kũria thirikari ya ngavana Wangamati kũingĩrĩra na gũteithia arĩmi a kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha ceceni ya Ũtana TV, njĩtagwo Michael Mwati.